Wamefikia hatua sasa wenyewe kwa wenyewe waelewani. Kwa hiyo tunamalizana viongozi leo, kesho inaibuka lingine tena. Kwa hiyo ndio maana narudia tena, Simba ni waledi, wana uzoefu wa kusajili wachezaji wa kimataifa na wa ndani kwa miaka mingi. Kwa hiyo hawawezi wakamtambulisha mtu kama Lawi ikiwa taratibu zote hazikufuatwa. Hiyo kitu haipo.
Lakini ukiachana na issue ya Lawi, kuna bado kuna Valentine Mashaka wa Geita Gold, nayo inasemekana hawajasema kwamba wana ofa, lakini
Ndio hayo hayo. Ndio hayo nakwambia. Kaenda South Africa, kakaa siku zote hizo watu hawajasema. Waliposikia Simba wanaanza kudai, oh, huyu hajakamilisha hiki, huyu hajakamilisha hiki. Ni michezo inaijua. Mimi nakwambia hivi, narudia tena. Simba hawawezi wakafanya usajili kwa uzoefu walionao mchezaji kama hajamalizana naye, haiwezekani. Simba na Yanga wao wanafanyaga usajili wanamaliza, ila tamaa za viongozi ndio wanaleta shida.
Lakini msimu huu mbona kwa Simba tu unasema Simba Yanga, lakini tumeona yapo kwa Simba mengi mambo kama haya.
Sio kwa Simba tu. Hayo mambo hata kwa Yanga yapo mengi tu. Hata kwa Yanga yapo. Ile tu bado hajafanya nini? Hajajitokeza, ila amewahi kujitokeza. Yaani mfano mimi nikuulize. Wewe Yanga ilifikia hatua watu wanaanza kushtaki mpaka FIFA, mpaka Yanga anafungiwa. Unajua safari kafungiwa Yanga mara mbili. Yaani mchezaji anaenda kushtaki FIFA kwamba kulipa hela zake mpaka alipe ndio Yanga afunguliwe. Hayo mambo ya kwenye mpira ni vitu vya nini? Ni vitu vya kawaida. Kuna mwingine ameondoka vibaya, mfano kama Chama. Chama nasikia ameenda mpaka wapi hapo TFF. Umeona bwana? Maana yake ile barua kutoka Simba kumuidhinisha kwamba aende Yanga haijatolewa.
Nafikiri kwa nini hajatolewa?
Haijatolewa kwa sababu ameondoka vibaya na Simba. Mbona wengine wameondoka vizuri tu?
Ameondoka vibaya aje mchungaji wakati mkataba wake na Simba umemalizika?
Ngoja nikueleze kitu. Mkataba hata kama umemalizika lazima wapate barua kutoka Simba kwenda anakotakiwa kwenda. Sio ndio sheria hii. Kwamba huyu amewahi kucheza kwenye klabu hii. Hata kama yuko huru. Uhuru wake unakujeje sikatoka kwenye klabu ile ndio alipomalizia mkataba? Lazima. Sasa uliza kinakwama kitu gani? Yesu alikuwa huru. Kwa nini aende TFF? Maana yake ana shida. Na kuna wachezaji wengi sana wanaondoka Simba kwa ana shida. Mfano kama Okwi. Okwi aliondoka Simba mpaka leo watu wanamkumbuka. Bila shida yoyote. Ila huyu hapa ameondoka si ndivyo sivyo.
Lakini Mkude mbona hakuwepo mambo kama haya, hakuenda kudai mambo ya barua Simba hapa penyewe ipoje? Kwa nini Chama tu?
Ile Mkude Simba sio alimwacha. Simba alimwacha.
Na mkataba wake alikuwa umemalizika kama Chama.
Umeona bwana? Simba alimwacha. Simba alimwacha. Na Simba wakatoa barua ikaenda. Yule sasa muuni. Chama. Sasa huyu ni zamani yule. Ndio maana Simba nao wamenyuka, wamekaa nyuma. Anaenda basi, hawezi kwenda.
Watu wanasema kwamba viongozi walimuonea nongo kwenda Yanga, hakutaka
Wala sio nongo bwana. Alienda Okwi, alienda Yanga. Kaseja alienda Yanga. Tushangae huyu. Huyu hatuwezi kushangaa, ni mchezaji wa kawaida sana. Mtu ambaye amebaki kama icon ya Tanzania ambaye cheza Simba akatoka na kurudi ni Okwi. Okwi hata akirudi kesho hapa anamshangilia. Sio Chama.
Ubaya Ubwela unaanza tarehe 8.
Maana Chama
Mchungaji, Ubaya Ubwela tarehe 8. Nini unakiona?
Tarehe 8, hiyo tarehe 8 ni kwamba Yanga anaenda kuadhibiwa kwa sababu Yanga ataingia na matokeo.
Bomba la mechi ya.
Hiyo namba moja. Yanga ataamini kwamba yeye anavyoifungaga Simba siku zote ndio safari hii. Na wao wameshtuka Yanga.
Washashtuka.
Ndio maana wakaenda TFF wakasema hivi tuanze na Coast, wakamwambia hakuna. Mnaanza na Simba wewe. Maana yake nao wameshtuka kwamba, narudia tena, wanaenda kucheza na timu ambayo hawaijui.
Iko vipi? Nani anakaba?
Zamani walikuwa wanajua kwamba hapa kuna Inonga, hapa kuna Chama, hapa kuna nani.
Kwamba Chama yupo
Sasa wanaona kuona hapa kuna Manula.
na hakuna duka tena.
Sasa wanamuona kwa Ayubu. Huko wanamuona Valentine
Valentine Nouma.
Nouma. Wanahapo kuna wanamuona Valentino Mashaka. Hawajawahi kumuona. Hapo wanamuona mtu anaitwa Deborah.
Je Sha Dibra.
Anaitwa Deborah Fernandez. Wanashangaa.
Hawamjui Mukwala.
Hawamjui. Sasa ndio hiyo shida hiyo Yanga wanasumbuka. Adui siku zote uende ukakabiliana na adui unayemfahamu. Ambao mfahamu ni shida. Ndio inawasumbua Yanga mpaka sasa hivi hawajui kwamba itakuwaje tarehe 8. Wewe unaona pametulia sana kule. Kimya.
Wamepoa.
Pamepoa.
mchungaji
Simba wamechangamka hatari. Kwanza nikwambie, kabla tarehe 30 tunaanza zetu Morogoro.
Morogoro kwa treni.
Yeah. Treni hiyo ya mwendokasi.
Hizo ni hamasa tu za Simba Day.
Behewa 6 tushachukua, behewa 6. Zote tunapiga nyekundu behewa. Mpaka Morogoro. Tunaenda kuzungulia jezi huko.
Hiyo ndo Simba.
Hiyo ndio Simba nayokuambia mimi. Simba kumchangamka. Mchangamko huu ndugu yangu ni wa ushindi. Oh, stupi tu. Yanga kukimya. Hapo akaja ndugu yetu tena kwa Magoma. Ndio kaja kwa vuruga.
Kwa anahitaji timu yake.
Hapo yule bwana angeendelea vile vile sasa stop Magoma.
Aendelea kuwavuruga hivyo vile mwanzo mwisho.
Avurugu.
Aje au kama vitu vingine amesahau tumuelekeze.
Hapa hapa mchungaji, umesema tarehe 8 mgeni rasmi ni Magoma. Kwa nini Magoma?
Si mchangamfu?
Magoma alikuwa wapi mbona
Mchangamfu. Ah, si hatujui yule ni mchangamfu, tumemwalika kwa sababu ni mchangamfu.
nyie mmejuaje huyu Magoma mpaka mnampa ugeni rasmi?
Tunampa ugeni rasmi kwa sababu mchangamfu. Hata mimi unaona bana, isingekuwa Magoma wangeniita mimi.
Ah, mchungaji.
Katika mwaka huu mtu ambaye amechangamka mimi ndio nimechangamka zaidi.
Magoma kafanyaje wewe?
Magoma alichofanya katuchangamsha. Wewe elewa tu hivyo. Katuchangamsha Magoma, katuchangamsha.
Unasema nyie Simba ndio mmesababisha achangamshe nani wananchi.
Ah, wewe umeonaje Magoma? Magoma usiku mmoja tu watu wakulala. Usiku mmoja tu.
Wakajaa Jangwani.
Barua moja tu Yanga kulala usiku kucha. Hapo kesho yake wakaitisha na press vile vile.
Nasikia sasa hivi mmempa ulinzi Magoma.
Ah, mimi sijajua.
Simba mmemlinda.
Ah, hatuwezi kumlinda yule shabiki wa Yanga bwana. Sisi tunachosema kwamba hivi amechangamsha ligi yetu, amechangamsha mitandao imechangamka, watu wamekuwa bize, watu wanaitisha mpaka presi. Kwa hiyo Magoma bwana, namuelewa sana, namkubali.
Unakubali?
Vibaya sana. Ubaya ubwela.
Kwa kile anachokifanya.
Kwanza kaulizwa, sema ubaya ubwela. Kashindwa mara ya kwanza. Mara ya kwanza, sema ubaya ubwela.
Akasema
Kasema ubaya ubwela.
Kasema huyo Magoma.
Sema Magoma.
Ewa.
Kwa hiyo bwana, siku ya mwananchi, siku ya Simba Day ndio atakuwa mgeni rasmi. Tutafurahi na siku hiyo kwanza tutaenda Morogoro kwanza. Tukitoka Morogoro tutazindua jezi zetu.
Safari huku tu. Shangwe.
Tunapepea. Haya, tukitoka kule sasa ndio tutakuja Dar es Salaam kwa sababu ya Simba Day. Na mimi kwa mara ya kwanza ndio nitavaa jezi. Ya Simba, uzi wa Simba.
Kuna watu wanajiuliza mbona mchungaji haonekani amevaa jezi?
Vaa jezi ndio nitavaa kwa mara ya kwanza.
Mchungaji,
Na nitaalika waandishi wa habari siku hiyo, siku ya kuvaa jezi.
uzi wa Simba inasemekana kwamba ni hatari msimu huu
Kwa maelezo haraka haraka mpaka nasikia hata kuna watu walichungulia mpaka Yanga wanakuambia uzi mkali. Kwa hiyo mpaka Yanga wanasema uzi mkali mchezo ni.
vibaya,
Sio wameonewa. Wanakwambia uzi mzuri kweli kweli.
na utauvaa
Na mimi sio nitanunua jezi tatu.
nyekundu.
Na ni siku nazivaa na nyinyi mtakuja.
Nyekundu.
Nyekundu.
Na nyeupe.
Nyekundu na nyeupe na hiyo rangi nyingine zitakazokuja hizo. Sasa mimi sijaziona. Zote nitazivaa na nyinyi nitawaita mje muone ninapovaa jezi. Kwa mara ya kwanza dunia itashangaa nimevaa jezi ya Simba.
Kuna watu wanasema baada ya Simba Day usiku huo tunasafisha uwanja,
Na tukiona vipi tunalala mle mle tu mpaka asubuhi.
maana kesho yake ni siku ya wananchi.
Tunaweza tukalala mle mle, kwa inawezekana. Tukalala mle mpaka asubuhi, tukakesha basi. Asubuhi ndo tunawachia uwanja. Yote yanawezekana. Kwa hiyo bwana, mimi yote kwa yote, usajili wa Simba umetisha.
Pengine
Unatisha, usajili wa Simba unatisha. Wewe mimi nadokezwa na jamaa mmoja ambaye yuko Egypt huko, anakuambia ana miaka mingi sana hajakuwa na usajili kama wewe.
Kwa wachezaji wengi
usajili wa pesa nyingi.
Vijana wadogo, alafu ana spidi ya ajabu. Si kama unaona Spain. Si unaona Simba sasa hivi wanaita Spain. Simba wanaita Spain. Alafu maneno yangu nilikuwa nakwambia yale yale siku zote. Kwamba Yanga wachezaji waliosajiliwa wengi, injury.
Dube
Dube ndio hapo, ukimgusa huyo miezi 6. Pacome hajaenda na timu, anaugua. Pacome.
yupo Ivory Coast, lakini wanasema ameenda kuuguza
Yuko Ivory Coast, sio nakueleza. Yule ni mgonjwa. Mimi tunakupa habari hizo. Kwa mambo ni yale yale, hamna jipya. Sasa unakutana na vijana wadogo hawa. Watawapa wakati mgumu sana. Mimi sitaki lawama baadaye. Kuambiana wote TFF wanabebwa, ya Simba wanabebwa. Ah. Hiyo hamna swala soma kubebwa. Watulie hivyo hivyo. Wewe uone sasa hivi wanaoweseka na tarehe 8 ni Yanga.
ubaya
Simba wana wanaweseka. Yanga mara waseme oh, sisi tutakuwa na nini? Oh, sio na nini? Ligi iko karibu. Oh, sio na nini? Oh, tuanze na posti. Yaani wao ndio wanaweseka. Mara watu walio wazoea hawaoni. Wanaona sura mpya.
hawaoni.
Shughuli wanayo siku hiyo. Mimi mapema siku hiyo mimi naingia saa 5.
asubuhi.
Asubuhi saa 5 mapema mno. Mpaka mechi ikiisha. Maana yake ni kwamba hivi siku hiyo sisi tunaenda kupata raha ambayo ni muda mrefu hatujapata raha ndani ya miaka 3.
Nafikiri Simba Day itakuwa tofauti kiasi gani mwaka huu mchungaji?
Mwaka huu kwanza tutakuwa na vitu vipya. Kwanza Simba Day ya mwaka huu itakuwa na kocha mpya, uongozi mpya, msio maana timu mpya, mchungaji mpya. Sio mpaka hapo.
Mchungaji.
Yaani vitu vipya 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 ndani ya Simba. Kwa hiyo ndio jezi mpya, yaani kutakuwa na vitu vingi ni vipya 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 ndani ya Simba.
Yes.
Kwa hiyo ndio maana wana Simba, mimi naona kila sehemu ninakopita wana Simba wana raha kweli. Mimi mpaka nashindwa kuelewa. Ina maana Yanga si nani Simba amestuka nini? Alafu Simba sasa hivi imekuwa hii.
Moja.
Simba ni moja, haina kulikuwa na mkanganyiko katikati.
Kwani zilikuwa mbili mwanzoni Simba?
Mara huyu hivi, mara huyu hivi. Sasa hivi Simba ni hii, wanaongea lugha hii.
Au kulikuwa na magoma katikati na nini?
Simba sasa hivi wanaongea lugha hii moja. Imekuwa uniform. Yaani ukimwona nani dalali, umeona mimi. Ukimwona Kisugu, umeona mimi. Ukimwona Mzaramo, umeona mimi. Yaani kila mtu sasa hivi ni kitu tunaongea lugha hii moja tofauti na zamani.
Simba ile ile.
Yaani Simba hii inaongea nani, inaongea lugha moja. Ndio hiyo itaenda tarehe 8 ikiwa na ushindi mmoja.
Lakini Karume ameongea lugha moja pale mchungaji.
Sio mpaka hapo.
Mchungaji.
Kwa hiyo unakuta viongozi wote, wanachama wote wa Simba sasa hivi wanaongea lugha moja. Simba haina upasuko, haina chochote. Haya, hiyo Karume unayosema wewe. Hiyo ya Karume nayo inaongea lugha hii moja wote.
Kuna matawi mawili pale.
Wow, chama.
Matawi yale mawili yote yanaongea lugha moja, wote si tawi moja. Jina si lolo moja. Na unaona wanaongea lugha hii moja. Kwa hiyo Simba sasa hivi haina mpasuko. Mbaya zaidi wameongezewa na mtu mwingine.
Yupi?
Mchungaji kaongezwa humo tena.
Pale Karume.
Mchungaji kaongezwa ndani ya Simba. Oh, kwani habari hujapata?
Kuna mwingine?
Si ndio mimi?
Ah.
Timu iko season simamia na uongozi kaiombee.
Si ungeanza kule nani season wenyewe ukaenda
Timu ikishatua tu hapa, cha kwanza mimi naenda kuiombea timu, nimepewa hiyo rungu. Kwa sasa timu kwa sichukua ubingwa mapema. Mapema.
kwa hiyo umeshajipanga kuiombea timu.
Kila kitu niko fulu.
Eh bwana.
Hamna cha pepo tena bana.
Eh? Kwani ulikuwa na pepo?
Wala wanaorushaka madude kwenda upande wa pili. Safari hamna tena. Kwa hiyo siku ya Simba Day baada ya mechi nitafuteni. Na tarehe 8 nitafuteni baada ya mechi.
Tarehe 8.
Kuna watu
Wanasema bwana mchungaji ulisema, mchungaji akamwambia ndio utaona ndio Chelsea hiyo. Chelsea hiyo unaiona au unaiona Arsenal? Acha Arsenal, hiyo ndio nini? Hiyo ndio Spain mpya.
Eh bwana.
Kwa hiyo baada ya mechi tarehe 8 nitafuteni, mtasema bwana mchungaji alizungumza kweli. Haya maneno yatunzeni.
Mchungaji.
Kwa sababu Yanga watapigana. Unajua watapigana vipi? Wao wataingia na matokeo kwamba wana timu nzuri. Wao wana timu nzuri, ina wazoefu. Alafu watafungwa kwa full. Pacome, sijui Chama, wanafungwa timu yote ikiwa imeenea. Na vijana wadogo. Ndio hapo mambo ya Magoma sasa yataanza upya.
Magoma.
Magoma alisema kweli, Magoma alisema kweli. Ndio mambo tunataka sisi hiyo tarehe 8. Kwa hiyo mwaka huu wa kwetu, mwaka huu wa kwetu. Ndio maana unaona wana Simba sasa hivi wana furaha.
Mchungaji, hebu tuzungumzie kitu kimoja. Sasa hivi wao wanajiita kwamba ni timu ambayo yenye mvuto barani Afrika. Leo wanacheza dhidi ya Augsburg ya Ujerumani. Ninyi mpo tu pre-season, hamna mchezo yote, hamchamisha yoyote. Unazungumziaje?
Kwanza wao ndio wanacheza leo. Sisi tumekuwa kucheza na timu kubwa, tumekucheza na Sevilla. Mpaka half time tushapiga 4. Ni vitu vya kawaida hivyo. Kwa hiyo Yanga anaenda kucheza na timu ya kawaida tu. Tena kutoka Ujerumani, hiyo iko na nafasi ya 10 sio ya 15. Sisi tunacheza na Sevilla.
Lakini kwa Bundesliga hii.
Sawa, sisi tunacheza na Spain, kutoka Spain timu ya sio ya 4 ya 3 kipindi miaka ile. Sevilla, sasa tunashangaa mambo. Sisi tushatoka huko. Wao ndio wanashangaa mambo kama hayo.
Wewe unashangaje?
Si kama hivyo unavyoona, wakwambia tunacheza na timu kubwa, timu kubwa hivi.
Si nani hapo Augsburg.
Ya kawaida sana bana, kawaida sana.
Tena Afrika Kusini wanachezea huko.
Ya kawaida kujua kwamba hiyo wanacheza timu ndogo ni kama Simba sasa hivi. Simba si ya 6 kwa ubora Afrika. Uliza Yanga ngapi?
Nyota ipo ya namba 13 pale.
Namba ngapi? 10 na ngapi? Kwa hiyo kuna hata kwenye kundi bora haimo. Sasa utasema kuna timu wapi? Timu hii ya 6 kwa ubora Afrika.
Sasa kwa nini
Yaani unahesabu kabisa National, Wydad, Mamelodi, Simba anagonga 6 nda. Sasa tafuta sasa mpaka uje upate Yanga. Sasa 13 hata kwenye 10 haipo.
na inabidi ni bei mbaya
wamechukuliwa Yanga na sio Simba wala Al Ahly wala Mamelodi?
Wao wamealikwa. Jamani, wewe unasema hivi, mbona Azam nani alikuwaga? Sio Azam tu.
Wapi?
Sio Azam tu. Timu yoyote ile hata kama ni Geita inaweza kaalikwa popote, ni vitu vya kawaida.
Pole pole.
Ni aina uhusiano tu wa timu na timu fulani. Basi.
Nataka nikitoka hapa unajua hapo tu Msimbazi.
Sio swala la kusema eti oh, kualikwa ndio kwamba ndio timu kubwa. Kitu cha kawaida sana.
Mwendo kasi Manzese.
Yeah.
Eh bwana.
Kwa kumalizia, APR inasemekana wao ndo wanakuja kwa ajili ya Simba Day. Waje vipi?
Waje kwa uangalifu, maana wanakutana
Bila gadi. Wakija bila gadi
waje kwa uangalifu maana wanakutana na Spain. Timu ya Spain. Sasa hivi Simba inaitwa timu ya Spain. Nyinyi mko wapi hamjajua hiyo habari? Hiyo ndio Spain sasa hivi Simba, vijana wadogo wakina William miaka 18 17 wanakimbiza kweli kweli. Nyinyi leo mimi nakwenda naangalia hivyo. Vijana wadogo kwenye soka ndio wachezaji halisi. Sio mnaelewa mpaka hapo. Yaani katika soka vijana wadogo ndio halisi, ndio Simba kitu ambacho wamekifanya. Ndio maana unakuta Simba wana matumaini ya kufanya vizuri kwenye kombe la shirikisho mwaka huu. Sawa.